Lakini sababu ya tatu na kubwa kabisa ya Mange Kimambi kuweza kuwaandama kina Diamond pamoja na familia yake ni kitendo cha Mange Kimambi kuwa karibu na Hamisa Mobetto. Wote tunafahamu kwamba familia ya Diamond na Hamisa Mobetto hawapikiki chungu kimoja, lakini pia tukumbuke kwamba Hamisa Mobetto na Mange Kimambi ni marafiki wa kufa na kupona, na urafiki wao ulianza mtandaoni kama kidogo kidogo, lakini hivi sasa umeonekana ni urafiki mkubwa sana kiasi kwamba hadi Mange Kimambi alimkaribisha Hamisa Mobetto Marekani na waka hang out, wakaweza kuwa pamoja na vitu kama hivyo. Na kitendo cha Hamisa Mobetto kuwa humiliated au kudhalilishwa na familia ya Diamond au kuonekana anafanyiwa vitendo vya ajabu na familia ya Diamond ni kitendo ambacho Mange Kimambi hawezi kukifungia macho. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji, utakuwa unakumbuka kipindi ambacho limezuka bonge moja la skendo lililokuwa linahusisha voice note ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba sauti iliyomo humo ndani ni ya Hamisa Mobetto akiwa na mama yake wakiwa wanaongea na mganga ili aweze kumsaidia kumloga mama Diamond pamoja na Diamond ili wampende Hamisa. Wema Sepetu aliweza kuongea kitu kibaya sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilimkasirisha sana Mange Kimambi, akaamua kuandika ujumbe ambao ulimvuruga kabisa Wema Sepetu. Na hii iliweza kuonyesha kwamba Mange Kimambi hawezi kukuacha ikiwa unamfanyia kitu ambacho hakipendi au unamfanyia kitu kibaya Hamisa Mobetto. Na huo ndio ulikuwa ushahidi kwamba Mange Kimambi anamkingia kifua Hamisa Mobetto. Na ujumbe huo uliweza kumvuruga kabisa Wema Sepetu, na ujumbe huo hapo ulikuwa umeandikwa hivi: First of all, nimezisikiliza hizo audio. Nakumbuka mwaka jana zilitolewa audio za Wema na Mbowe, baadaye zikatoka audio za watu wenye sauti exactly kama ya Wema, tukashindwa kujua ukweli wa zile audio. Mimi kama mimi, I don't know kama kweli sauti ya Hamisa au la, maana hata interview ya Diamond hajasema kama Hamisa amekubali ni sauti yake. Anyways, let's assume kweli Hamisa alikuwa anaongea na mganga. Kwa mlivyosikiliza maongezi, hivi ni mtu anayewatakia baya ile familia? Nilichosikia ni kwamba anaomba maelewano nao wampende yeye na mwanae. You can tell hana chuki na ile familia. Watu huwa wanaloga mama mkwe afe au wanaloga mama mkwe asielewani na mwanae ili mwanaume amsikilize yeye tu, au anaomba familia ifarakane ili mwanaume awe na yeye. Ila anachosikia ni maombi ya amani tu kati yake na mama mkwe na mwanaume amuoe. Sisapoti mambo ya uganga hata kidogo, ila anachosema ni kwamba kama kweli voice note ni yeye, ni kwamba anawapenda ile familia na anatamani awe nao kama zamani. Kama navyosemaga siku zote, Watanzania tatizo letu kubwa ni unafiki. Asilimia 90 ya wanawake wa Tanzania wanaosumbuliwa na wanaume, briki ya kwanza huwa ni mganga ili mwanaume ampende, ila leo wanajifanya eti wanashangaa. Aliandika hivyo Mange Kimambi. Lakini pia akaweza kuandika kuhusiana na Wema Sepetu, akaandika huyu nyumbu leo anajichekesha ishu ya mganga na kuona mwenzie mchawi, kasahau Muna alivyomuumbua kuwa walikuwa wanakwenda kwa mganga Zari aachane na Diamond. Kesha sahau na yeye alikuwa anashinda kwa waganga na Muna Love kwa sababu ya dai. Leo anajitia kushangaa mtu kuongea na mganga. Kwa hiyo baada ya Mange Kimambi kuweza kuandika ujumbe huu hapo wa kumkingia kifua Hamisa Mobetto na kumshutumu kwamba Wema Sepetu hakutakiwa kufurahia, Wema Sepetu naye alijaribu kumjibu akaandika, kama maneno mkuki, lenga unifyatulie, kusanyana mashabiki waje wakusaidie, imara si babaiki tena, nitazame ndiye mie, to whom it may concern, kubamba mbambe nyie mwanze kusema yangu, nimechoka sasa, kwani aliyefurahia ni mimi peke yangu? Yaani wewe dada mpaka huwa nakusikitikia walai, ebu mniache basi. Ndo mshakutwa tena red handed, red handed nako K defense hamna kiukweli, ndo ipo hivyo, pambaneni na hali zenu please. And you kuwa mshauri mzuri basi kwa wadogo zako, miaka 10 nayo K, umebakiwa kusema nyumbu nyumbu, come up with something new please. Wewe ushakuwa mtu mzima sasa, set an example. Mtu mzima ovyo, fanyeni mtoe voice note zangu za kuloga basi. Eti leo mnasema vya Muna kusema na wakati aliulizwa akakataa. Mna wazimu nyie. Wewe huwa nakuonaga ni mkubwa, basi nikupe heshima kama dada, ila hustahili heshima hata kidogo mbwa wewe. Baki kwenye mipaka yako, hangaika na maisha yako. Usimdanganye huyo mtoto mchawi kuwa anaweza kuwa mimi hata siku moja. Hawezi na hatokaa aweze. Mmedhalilika na ndo hitabaki kuwa hivyo. Aibu sana, Mungu wangu. Mmebambwa tena, mmebambwa vizuri. Aibu nini? Nimekukaa kooni mbwa wewe, sikuheshimu, sikupendi na nataka uniache na maisha yangu hayakuhusu. Tukio la leo ni zito sana, hata mimi ningekuwa Hoves. And by the way, yes, mimi ni tasa, so what?
Kwa hiyo kauli kama hiyo ilianza kusababisha vita kati ya Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu, na yote ni kutokana kwamba Wema Sepetu alianza kujaribu kumcheka Hamisa Mobetto. Lakini pia Mange Kimambi hakuishia hapa, akaamua kumjibu Wema Sepetu akaandika, ndio maana wanakuita nyumbu, hebu rudi hapo kwenye bio yako mwenyewe usome. Kitu cha kwanza unachoringia nacho hadi leo ni title Miss Tanzania 2006. This is your only title in life, not wife, not mother, ila Miss Tanzania 2006. 12 years later bado unakimbizana na hii title tu, ndio utambulisho wako duniani. Kama zisingekuwa shobo zangu, hiyo title ya Miss Tanzania ungeipata wapi? Bila hizo shobo zangu hadi ukawa Miss Tanzania, hata Kanumba asingekujua ukaingia Bongo Movie. I made you, better bow down. Maana yake akimaanisha nimekutengeneza, ni bora ukaweza kuinama ukanisujudia. Kama jinsi nilivyokutengeneza naweza kukuvunjavunja vile vile. Kinyago nilichokichonga mwenyewe leo kinitishe kweli? Sio tu kwamba I made you, but I really made you. Literally, kilichokushindisha ukamshinda Jokate ni maswali tu. Ulijibu ukumbi ukalipuka. Maswali ambayo majibu yake mimi na Faraja Kota tulikalisha matako chini siku mbili, tuna research na kuyatafakari, tukaandika majibu, then nikakuletea majibu ya maswali yote tano ya top 5, ukawa una creme like a zero brain you are. Just shut the hell up, nitakuaibisha wewe. Bila shobo zangu Jokate angeshinda Miss TZ, sababu usingemfunika kwenye maswali. Kataa ukubali, you are a Mange Kimambi product. Bora Nancy Sumari aongee, maana sikumspoon feed mpaka majibu ya maswali. She did the part on her own. Ila wewe funga hilo bakuli lako lililobeba ubongo uliopata division 0 form 4. Pumbavu, pumbavu, umeumbuka leo tena umeumbuliwa na mama yako mzazi, unajiita kumkalia mwenzio kooni wakati wewe mwenyewe Dai na familia yake walivyokuzingua ulikimbilia kuloga mpaka mama yako akapelekewa habari unashindwa kwa waganga. Leo umepatana nao unajisahaulisha kuwa na wewe ulikuwaga unawaloga wakupende. Pumbavu, umelala nacho kidali po. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani Mange Kimambi anamkingia kifua Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kama aliweza kumvuruga hivi Wema Sepetu ambaye alimsaidia kuweza kushinda Miss Tanzania, hawezi kushindwa kumvuruga Diamond pamoja na familia yake inapotokea kwamba wanajaribu kumvuruga Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu ambazo zinaonyesha sababu gani Mange Kimambi amekuwa akivurugana na familia ya Diamond, na yote ni sababu hiyo. Sababu ya kwanza ni kwamba Diamond anadhalilisha wanawake kutokana na mujibu wa Mange Kimambi, lakini pia sababu ya pili ni mama Diamond kuweza kumsupport mtoto wake kwenye mambo ambayo yanadhalilisha wanawake pamoja na mambo yasiyofaa. Lakini pia sababu ya mwisho ni kwamba familia ya Diamond imekuwa ikimwataka au ikimsumbua, ikionyesha kuto kumjali Hamisa Mobetto, kitu ambacho kimemgusa au kimegusa mboni ya Mange Kimambi kiasi kwamba anaona kinachofuata chochote mbele yake kutoka kwenye familia ya Diamond ni halali yake. Kwa hiyo hii zinazo zikawa ni sababu tatu ambazo tumezifanyia uchunguzi na tumezileta kwako. Tafadhali kama una sababu nyingine unaweza ukaitoa kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unazichukuliaje sababu hizi? Lakini pia usisahau kuweza kusubscribe Bongo Fasta na kutufollow kupitia mtandao wetu wa Instagram wa Bongo Fasta.